Habari za leo tena mimi naitwa Frederick Bundala kwenye mfululizo wa haya mahojiano katika kuadhimisha miaka 30 ya CRDB. Leo nimepata fursa muhimu kabisa hii kuja hapa kwenye makao makuu ya CRDB, na leo nimepata tuseme ni heshima kubwa sana kukaa na mzee wangu Dr. Ally Hussein Laay ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya CRDB, bodi ya wakurugenzi, na kikweli ni furaha kubwa sana mzee wangu kukutana na wewe hapa. Hongera sana kwa mafanikio yote ambayo CRDB tunayaimba kwa sasa. Sijui kwako miaka 30 ya CRDB ina maana gani?
Asante. Sasa nikuite mtangazaji au nani?
Mimi naitwa Mwana Bundala.
Bwana Bundala.
Naam.
Sawa. Kwanza habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tumsifu Bwana Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina. Mimi nashukuru sana. Nianze kwanza kwa kushukuru kuweza kupata nafasi hii ya leo ya kuongea na nyinyi kuhusu miaka 30 ya CRDB.
Ndio.
CRDB kwangu ina maana kubwa sana kwangu. Labda tunieleze kwa kifupi, mimi nimeingia CRDB mwaka 2004. Kwa huu ni mwaka wangu wa 21 kuwa kwenye bodi ya CRDB.
Ndio.
Katika miaka 21 niliyokuwa mjumbe wa bodi, miaka 9 nimekuwa mwenyekiti. Hiyo sio historia ndogo, ni historia kubwa, na nimeona CRDB toka nimeingia mpaka sasa inavyokuwa, na nimekuwa sehemu ya mafanikio hayo na changamoto tu ambazo tumezipitia. Kwa hiyo naikumbuka sana kwangu, imekuwa ni heshima kubwa na kwa kweli ni dhamana kubwa kukuwa mjumbe wa bodi ya CRDB na baadaye kuwa mwenyekiti. Kuendesha taasisi ya namna hii sio kazi ndogo. Nakumbuka, labda niwaambie tu kwa kifupi, mwaka 2004 wakati nimeingia CRDB balance sheet yake, yani rasilimali zake ilikuwa, naomba muichukulia hiyo, ilikuwa shilingi 375 bilioni balance sheet yake, rasilimali zake, thamani ya rasilimali zote za CRDB mwaka 2004 wakati mimi naingia ilikuwa shilingi 375 milioni.
Ndio.
Ni hela nyingi wakati huo, na wakati huo tulianza kupata profit nadhani ya bilioni 1 700 milioni, kitu cha namna hiyo, bilioni 1 750. Sasa leo miaka 21 au miaka 20, miaka 21, balance sheet ya CRDB kwa leo thamani ya rasilimali tulizonazo ni trilioni 16.5.
Ndio. I see.
Sasa imagine toka 375 bilioni mpaka trilioni 16.5 ni ukuaji wa aina gani katika miaka 20 21? Sio muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa taasisi imekuwa kubwa sana. Faida ilikuwa tunapata mwaka ule ilikuwa faida ya 1 bilioni 1 750 nadhani bilioni 1 750 milioni. Leo tumepata faida ya 551.6 bilioni. Kwa hivyo hiyo inaonyesha jinsi benki ilivyokuwa kwa kifupi sana. Lakini kabla ya kufika hapo kuna changamoto nyingi, tulikuwa na changamoto nyingi, na tulivyoanza zamani ilikuwa benki, ilikuwa CRDB ilikuwa ni benki hapa ndani. Sasa tumejitanua, tumeenda mpaka Burundi, tumeenda mpaka DRC, na kesho kutwa tunafungua branch nyingine Dubai. Tunaanza kwenda kwenye nchi za jirani zetu, lakini tutakwenda nje ya nchi kuweza kutafuta fursa na kutafuta biashara. Kwa kwangu kwa kweli CRDB ukinieleza ina maana kubwa sana kwangu. Na wakati nimeingia, wakati mwaka 2008 wakati nimeingia CRDB ilikuwa na ya tano kwa ukubwa katika mabenki ya Tanzania. Hatukuwa na mabenki mengi, lakini ilikuwa ni ya tano kwa ukubwa kwenye market share. Leo ni benki ya kwanza kwa assets, kwa deposits, kwa long term, kwa loan portfolio. Imekuwa ni benki kiongozi, ni benki ya kwa wasi wanatania nani kwenye market wanasema ni benki ya pili, yani benki kuu ya pili. Ni benki kiongozi, na hiyo inatoka kwa watu wakubwa, wanaiona hii benki ni benki kiongozi. Na kweli kutazama, tunaanzisha product, tunaanzisha huduma, wenzetu wanakopi, sisi tunakuwa ni pioneers, tunakuwa wa mwanzo kubuni bidhaa sokoni kutokana na mahitaji ya soko. Kwa hiyo kwangu kwa kweli CRDB imekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Katika umri wangu miaka 21 nimekuwa CRDB, sio jambo dogo.
Ni jambo kubwa sana.
Nimekuwa kubwa na mimi na ninathamini sana kwamba nimekuwa sehemu ya ukuaji wa benki ya CRDB. Nimekuwa najivunia kwa kweli na namshukuru sana Mungu kwa yote haya. Kwa sababu at the end of the day kwa kweli naona ni Mungu, ni miujiza ya Mwenyezi Mungu ndio ametufikisha.
Na moja kati ya vitu ambavyo nadhani vimechochea pengine CRDB kufika hapa ni ule uamuzi wa kurudisha ule umiliki kwa individual owners, shareholders, ambapo watu wanaweza kununua hisa na mambo kama hayo. Ni nini kilisababisha uamuzi wa kuitoa kama taasisi inayojitegemea Kuipeleka katika mikono ya shareholders?
Sasa hilo ni swali zuri sana na nikupeleke nyuma.
Ndio.
Wakati CRDB inaanza miaka 30 iliyopita, uchumi ulikuwa unaendeshwa na serikali.
Ndio.
Sasa kulikuwa na mashirika ya umma mengi sana yalikuwa yanafanya biashara, lakini ukitazama mengi yalikuwa yanatengeneza hasara, yalikuwa hayafanyi kazi, yalikuwa yanatengeneza sana ruzuku kwa serikali, halikuwa yatengeneze faida. Kwa hiyo ilikuwa ichangie kwenye uchumi, kwenye kuwa uchumi wa nchi yetu. Serikali ikabadilisha sera, ikaanza kubinafsisha na kuhakikisha kwamba private sector nayo inapewa nafasi ili kukuza uchumi. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 92. Walianzisha mabadiliko ya siasa na uchumi. Siasa nayo wakati ule ikabadilika, tukaanza kuwa na vyama vingi.
Ndio.
Mabadiliko hayo yakaleta vile vile kwenye mambo ya kuendesha uchumi. Kwa hivyo tukaamua, serikali ikaamua kwamba mashirika yale ya umma yabinafsishwe. CRDB ilikuwa inamilikiwa, ilikuwa inaitwa Cooperative and Rural Development Bank. Ilikuwa na benki ya ushirika, ilikuwa ni kama benki ya ushirika kushughulikia maendeleo ya vijijini kule. Lakini baadaye ikabadilishwa, tukaanza mwaka 96 tukaibadilisha ikawa CRDB 1996, kuruhusu sasa watu wengine vile vile wafanye investment, ndio wakauziwa hisa sasa wale waliokuwa walikuwepo wakati ule. Walivyouziwa hisa tukapata challenge. Wakati ule hisa nadhani karibu shilingi 10,000. Changamoto kubwa tuliyopata ni kwamba zile watu walionunua hisa, unanunua wapi hisa? Kulikuwa hamna mnada wa hisa, unaona. Kwa hiyo tukaendelea namna hiyo, lakini cha muhimu kwamba mwaka 96 ilivyokuwa privatized ikawa inaitwa CRDB 1996 kwa kufuata mfumo wa biashara wa kileo na uongozi, inaitwa corporate governance, kuendesha taasisi kwa kutumia utawala, principles za utawala bora ambayo inatakiwa kuwe na uwajibikaji, accountability, vile vile uwazi katika kuendesha shughuli za benki. Na wakati huo sasa tulivyoanza mwaka 96 sasa tukaanza kutengeneza, kulikuwa na branches zinafanya kazi, kulikuwa na wanahisa wachache sana, nadhani hawazidi hata 10,000, 9,000 ndio wakati ule tumeanza nao, lakini wakawa na hisa, wanamiliki hisa. Sasa wakati ule tulivyoanzisha benki ya mwaka 96, tukaanza kuwa na wanahisa waliokuwa na hisa benki ambao walikuwa wanamiliki benki, lakini vile vile tukaanza kuwa na, tukatengeneza bodi ya wakurugenzi. Halafu vile vile bodi ya wakurugenzi inatafuta management ili kuirun, kuendesha hii nani, kuendesha taasisi yetu. Kwa hivyo juu kabisa utaona kuna structure, juu kabisa kuna wanahisa ambao wanamiliki benki. Halafu wanahisa wanachagua wajumbe wa bodi. Wajumbe wa bodi wanachagua management. Na kutengeneza, kazi kubwa ya wajumbe wa bodi ni kutengeneza mkakati. Sisi tuna mkakati kwamba unatengeneza mkakati wa miaka 5 alafu na kuusimamia. Kwa kazi ya bodi ni kutengeneza mkakati, kuisimamia management, kuhakikisha kwamba wanatekeleza ule mkakati ili kuweza kufikia malengo yetu. Nadhani ilikuwa kazi kubwa. Kwa hiyo ikaanza. Na wakati ule structure ya bodi ilikuwa kwa kufuata utaratibu au kwa utaratibu wa sasa hivi. Ulikuwa ni utaratibu kwamba kwenye matawi wana board members walikuwa wanakwenda kwenye matawi. Kwa mfano mimi nilikuwa nimetokea branch ya Tawa. Kwa hiyo tunakutana, walikuwa wanaitwa BRAC board, kama advisory boards. Halafu mwezi wa 5 au wa 6 mnakutana Arusha kwenye mkutano mkuu wa wanahisa. Kwa hiyo bodi pale inawajibika, inawaeleza wanahisa jinsi mwaka ulivyokwenda, taasisi ilivyoendesha biashara yake, faida zilizopatikana, imefanya nini, inaeleza mambo yote pale. Halafu wanahisa sasa wanatoa mawazo yao, halafu bodi inachukua, inakuja kwenye management, tunatekeleza. Kwa hiyo ulikuwa mfumo. Lakini tumekwenda hivyo na tumepata changamoto nyingi. Nitaje chache katika changamoto ambazo tulipitia. Cha kwanza tuliofika mwaka ambayo siwezi kusahau, mwaka 2008 uchumi wa dunia ulidorora kutokana na financial crisis ambayo ilianzia Marekani ikaja mpaka huko. Sasa sisi kwa business yetu, kazi yetu moja kubwa ni kukopesha, kutafuta deposit, amana za wateja wanaongeza hela kwetu, na sisi kazi yetu ni kukopesha kwa wafanyabiashara ambao wanataka kukopa kuendesha biashara zao. Sasa ilipotokea financial crisis ikaleta athari mbaya sana kwa CRDB na makampuni mengi yalikuwa affected. Sasa watu walikuwa wamekopa wakawa wanashindwa kurudisha hela. Tukapewa, nadhani serikali ilifanya kitu kimoja ambacho nakumbuka ilikuwa ilitoa kama msaada, ilitoa kama pesa kupitia benki kuu, ikatokeza kwenye mabenki ili kuweza kuwasaidia wale wateja ambao walikuwa wamekopa mikopo benki ili waweze kuendelea, kwa sababu kama mteja hawezi kukopa hela, hawezi kuendesha biashara.
Ndio.
Wakawa kwa hiyo uchumi ukawa umedorora. Kwa hiyo serikali ikaona Itoe hiyo, ikatoa pesa kupitia BOT na tukapewa mabenki tukaweza kuwasaidia wale wateja. Sasa kitu wakati huo kilichotokea ni kwamba mikopo mingi ikaharibika, ikawa inaitwa mikopo chechefu.
Ndio.
Na wakati ule nadhani non performing loans ilifikia asilimia 13, tofauti kabisa na benki kuu. Benki kuu ina viashiria kwamba non performing loans isizidi 5%. Sasa tumeenda mpaka 13%. Alafu mikopo ikawa inaleta hasara, ile hasara ikawa inafuta faida ambayo tunaweza faida kwa biashara, lakini ile mikopo ambayo imeharibika hasara zake ukifuta inateremsha ile faida. Kwa hiyo faida ikawa ndogo. Kwa hiyo tulipata mdororo wa uchumi mwaka 2008. Hiyo ni challenge ambayo ni kubwa sana, na wanahisa wateja wetu wengine walikuwa wamekopa, waliharibikiwa, biashara ziliharibika, ikabidi tukae nao tuweze kufanya restructuring, kuongeza muda. Kama ulikuwa unalipa mkopo kwa miaka 5, unaweza kumpa miaka 10, kumpa nafasi ili aweze kurecover. Hiyo ni challenge ya kwanza. Challenge ya pili ambayo nilikutana nayo ni kwamba mwaka 2012 tuliamua kwenye bodi, na mimi nilikuwa kwenye bodi, tuliamua kwenda nje ya nchi kutafuta fursa.
Ndio.
Na nchi ambayo tulikana nayo tulianza nayo ni Burundi. Mwanzo tulikuwa na mawazo ya kwenda DRC, lakini DRC ikawa ni ngumu, alafu ni nchi kubwa. Tukasema hatuna uzoefu, tukasema tuanze na Burundi kwa sababu ni nchi ndogo. Burundi yenyewe haikuwa kwenye hali nzuri kisiasa, lakini tukasema, wanasema Waswahili kwenye riski kubwa ndio kwenye return kubwa. Ni kama unapowinda msituni, unaenda kwenye msitu mkubwa, ni definitely utapata wanyama wengi, si ndio?
Ndio.
Lakini riski ni kubwa, kuna simba, kuna nini.
Yeah.
Ukienda kwenye misitu midogo unapata kamnyama kadogo. Kwa hiyo tukasema tuende huko. Kwa kweli ulikuwa ni uamuzi mgumu kwenye bodi, lakini tulifikia uamuzi huo na tukaenda Burundi. Nakumbuka wakati tunafungua ile branch ya Burundi pale Nyenyeri, alikuja rais wa Burundi, lakini kote majengo yote yalizungukwa na maaskari na mabunduki, hali ilikuwa ni tete, unaogopa. Lakini tukaingia, nikwambie, baada ya miaka 2 tukaanza kutengeneza faida. 2 years time ni katika biashara za kawaida sio rahisi. Watu wengine wanatengeneza faida baada ya miaka 5, 6, wengine mpaka 10 ndio wanatengeneza faida. Lakini sisi Burundi miaka 2 tukaanza kupata faida. Tukaanza kuona mbona kuna fursa.
Ndio.
Na ile kuna tumetimiza miaka 12 nadhani 12 13 Burundi sasa hivi. Wakati tumemaliza miaka 10 tulikwenda na MD na tulienda kwenye AGM, Annual General Meeting ya Burundi. Kwa hiyo tulipata fursa ya kukutana na rais wao. Akatuita nyumbani tukazungumza, akasema natamani benki ya CRDB namba 1 hapa Burundi. Unaona? Wakati tumeingia mwaka 2012 tulikuwa watu wa 10, tulikuwa benki ya 10 kwa ukubwa au kwa udogo, ilikuwa ni ya 10. Sasa tukawa tumefika matakuwa wa pili au watatu watanatueleze. Na namshukuru Mungu mwaka jana tumeweza kuwa benki namba 1 Burundi.
I see.
Serikali yao imetupatia kiwanja kule, wanasema wanajenga kuhamisha makao yao makuu Gitega. Wametupatia kiwanja kizuri sana, tumeanza kujenga jengo la ghorofa 5. Hiyo makao makuu ya CRDB Burundi.
I see.
Kwa hiyo kule tunafanya vizuri sana. Challenge nyingine miaka 3 minne iliyopita ilikuwa ni huu ulikuwa uamuzi wa muda mrefu. Tulikuwa tunataka kwenda DRC, tukasema tushapata uzoefu Burundi, ngoja tuende DRC. Kwa hiyo bodi vile tulikuwa tunavutana. Kuna watu walikuwa wanaona kwamba ni wazo zuri, kuna wengine walikuwa wanaona ni wazo ambalo sio zuri. Tusiende saa hizi, ngoja kidogo, lakini tukaamua kwenda. Tuna mwaka moja na nusu. Juzi tumetoka kwenye AGM ya kule. Wame faida hasara, kwa sababu mara nyingi sana unaanza na hasara kwa sababu biashara ndio inaanza. Hasara ambayo tulikuwa tumebudget na hasara halisi uliyopata imepungua sana. Yaani kama tulikuwa tunategemea kupata hasara kubwa, tupata hasara ndogo sana. Kuonyesha kwamba kwa muda mfupi unaokuja tutaanza na yenyewe ku break even. Break even maana kutengeneza faida.
Ndio.
Na nakuhakikishia mwisho wa mwaka huu, miaka 2 tunaweza tuka break even Burundi, nani ya DRC. Na kuna uchumi mkubwa na benki yetu inapendwa. Kuna watu walikuja, kuna kwenye AGM kuna watu wa nje tumechangia mtaji kule. Walikuwa sasa walivyoteremka pale Lubumbashi, walianza kuona mabango ya kijani kila mahali, CRDB, CRDB, CRDB. Kwa hiyo inaanza kuvutia watu na brand yetu ni kubwa. Kwa hivyo sasa hivi watu wengi wanafungua account DRC. Watu wengi sana wanafanya biashara kule. Na sasa hivi ukitazama kwenye biashara, nilizungumza na balozi wetu nchini DRC. Akaniambia sasa hivi malori ya mizigo yanakwenda DRC kila siku yanaingia malori kati ya 800 na 900 ambayo yanapitia bandari ya Dar es Salaam. Sasa ile wale wafanyabiashara wanapeleka mizigo yao kule, wanaingia CRDB kwa wateja wetu. Huko ni wateja wetu na kule ni wateja wetu. Kwa hiyo kuna uchumi mkubwa sana DRC, kuna potential kubwa sana ya DRC. Na mimi naamini kabisa mwaka huu mwisho wa mwaka tutatengeneza faida, Na miaka 5 au 6 inayokuja tutakuwa namba moja DRC. Hiyo ndio ahadi yangu na ndio kitu ambacho nakiona. Benki inakubalika sana.
Na nilifurahi kusikia kwamba mipango mingine ni kufungua uwepo wenu tena Dubai. Kwa nini Dubai katika sehemu ambazo ni nje ya bara la Afrika imekuwa ya kwanza kufikiriwa?
Imekuwa kwanza tuna mkakati wa kwenda nchi za karibu na nchi yetu majirani, kwenda Kenya, kwenda Uganda, Zambia. Tuna mkakati huo. Lakini Dubai tumechagua kwa sababu ni hub ya biashara. Wafanya biashara wetu wa Tanzania wengi wateja ndio tusukuma. Wateja wetu wengi wananunua vitu vyao kutoka Dubai na China.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwa nje tuko na Dubai ni muhimu. Na pale Dubai ni hub. Kuna biashara kubwa sana Dubai. Ukifika pale Dubai kuna watu wengi, dunia nzima inaleta hela zao, wana hela nyingi sana, liquidity pale ni kubwa. Kwa hiyo tukiwa pale na ofisi yetu pale ni rahisi kuwafuata wateja na kuweza kupata investors ambao wanaweza tuka invest pamoja. Kwa mfano nikupa mfano da branch yetu ya nani, subsidiary yetu ya Burundi, 100% mtaji ni wa CRDB wa kwetu. Lakini DRC tukasema hapana, hatuwezi kwenda, mtaji una limitation. Kwa hiyo tukasema DRC tukienda tutafute watu ambao tunaweza tukachangia mtaji. Tukapata ya partners wetu ambao ni IFU ya Denmark na Norfund ya Norway. Wao wamechangia asilimia 22.5 ya mtaji kila mmoja, wao wawili. Kwa hiyo asilimia 45 ya mtaji wametoa wao, na sisi CRDB tumetoa asilimia 55. Kwa hiyo sisi ni majority shareholders. Tumia wawekezaji wengine ni jambo jema kwa sababu una spread risk. Ukiwa umeinvest wewe mwenyewe peke yako 100%, tatizo likitokea unapata hasara wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Lakini ukiwa na mwenzako mna share ile hasara. Na nadhani ndio model ambayo tunataka kwenda nayo kwa nje. Sasa nimejibu swali kwamba kwa nini tunakwenda Dubai, kwa sababu na sisi tunafuata wafanyabiashara wetu. Wafanyabiashara wanatuambia kwamba tunafanya biashara Dubai, na hata ndege wakati fulani nakumbuka Emirates ilikuwa inakuja mara mbili kwa siku, ambayo sio kawaida. Lakini tulikuwa tunafanikiwa, unapata Emirates, Air Tanzania inakuja, Fly Dubai inakuja, ndege nyingi za Kiarabu zinakuja na nyingi zinapita na kwenda Dubai. Kwa hivyo tumekwenda pale kuwafuata wateja wetu, wafanyabiashara wetu, lakini vile vile ni fursa kwa CRDB kuinvest pale. Tutapata investors wengi sana toka kule kwa kupitia Dubai. Lakini tuna mkakati wa kwenda Kenya. Kenya tumejaribu sana.
Ehe, shida nini?
Tatizo la Kenya ni penetration. Kenya kuna shida. Hata wafanyabiashara, nasikia siku moja nani Rostam Aziz alalamika.
Ndio.
Tulifanya kikao akasema kwenda Kenya, Wakenya wanaingia sana kwa kirahisi.
Kweli.
Wanaingia mpaka mashambani, wanaenda kununua maparachichi na nini, wanafanya biashara sana, wanapeleka, lakini sisi kuingia pale imekuwa ni ngumu. Ndio maana mashirika mengi sana ya Tanzania kwa Kenya kuingia ni ngumu, lakini bado tunajaribu kutazama jinsi ya kuingia Kenya, na labda tulikuwa tumeanza kufuata kama kuna benki ambayo inaweza tukainunua tukaanza nayo. Labda inaweza kuwa ni approach moja nzuri, lakini bado tunaifanyia kazi. Zambia wako tayari, Komoro wametufuata sisi, wametuambia njooni mfungue branch kule. Kwa hiyo tuna mkakati wa kwenda kule, lakini tunakwenda kule, lakini baadaye miaka inayokuja tunataka kwenda kimataifa. China naona iko karibu kwa sababu wafanyabiashara wengi sana wa Kenya, wanani wa Tanzania wanakwenda sana kununua vitu vyao China.
Kweli.
Kuna ndege yetu inakwenda China sasa hivi Guangzhou, kwa hiyo na sisi tutawafuata baadaye. Kwa hiyo tuna mkakati huu, lakini huwezi kufanya mikakati yote kwa siku moja. Mikakati inachukua muda.
Ndio.
Unahitaji mitaji, utayarishe watu, utayarishe system na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tuna safari ya kwenda huko.
Kila la heri katika hilo, na hebu turejee kwenye
Na challenge nilikuwa nazungumza changamoto. Changamoto nyingine baada ya kwenda DRC na Burundi, changamoto yetu tuliyopata mwaka 2016 ni kwamba kuna MD na ni mtendaji mkuu alikuwa anaitwa Dr. Charles Kimei. Yeye ndio alianzisha CRDB mwaka 96 na mwaka 2016, 17, 18 alikuwa na staff. Na huyu MD ndio ameijenga msingi wa CRDB, ala na staff kutafuta mtu mwingine. Wakati wa mimi ndio nimechaguliwa mwenyekiti na miaka miwili sijazoea hata kiti. Tukapewa hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba anastaafu na tumtafuta mtu mwingine. Ilichukua miaka 4, kila akitaka kustaafu tunaambia tunamuongezea miaka miwili. Tukitaka kustaafu tunaongezea miaka miwili. Kwa hiyo mwaka 2016 tukamwongezea miaka miwili na ikawa ya mwisho. Kwa hivyo akawa anastaafu mwaka 2018. Kwa hiyo tukaanza challenge ya kumtafuta mtu mwingine. Sio rahisi, ilikuwa ni kazi moja mimi ilikuwa inaninywa sana usingizi. Kazi moja ngumu. Tukafanya utaratibu, baadaye tukatangaza nafasi, watu wakashindana, na bahati nzuri tukampata Abdulmajid Musa Sekela. Sasa maswali yalikuwa mengi sana wakati ule. Wanasema, je, huyu kijana anaingia, na alikuwa kijana sana kwa miaka 40 na ngapi?
Huyu kijana anaingia ataweza?
Ataweza?
Viatu vya Kimei atavivaa?
Ndio.
Kimei nikwambia kabisa kwa dhati ya moyo wangu amefanya kazi kubwa sana CRDB.
Ndio.
Na wakati ule ukisema CRDB moja kwa moja Kimei, ukisema Kimei CRDB.
CRDB.
Kimei alikuwa ni brand ya CRDB, ni brand ya CRDB na ameipeleka benki mahali pazuri sana. Sasa kumbadilisha mtu sio kazi rahisi, lakini tulifanya mchakato na bahati tumempata kijana huyu. Kijana ameleta mabadiliko makubwa sana, makubwa sana kwenye benki. Na wakati anaingia, labda tu nitoe mfano mmoja, wakati anaingia balance sheet yetu ilikuwa imefika 5.5 trillion. Saa hizi ni 16, 5, 6 years time ametoa 5.5 imekuja 16.5. Imagine, katika miaka 5 ametengeneza systems, mahali kulikuwa na matatizo ameshughulikia, na benki inakwenda vizuri sana sasa hivi.
I see.
Amefanya kazi kubwa sana engagement na partnership building. Hiyo ameifanya kazi sana. Serikali tunapata miradi mingi sana serikali, tunashirikishwa sisi kwenye kuinvest kwenye miradi mikubwa ya serikali, Julius Nyerere, GSGR na miradi mingine mikubwa. Kwa hiyo tunafanya kazi na serikali, lakini vile vile partners wa nje, tukiwa tunatafuta kwa mfano mtaji. Sisi mabenki ya nje yako mengi ambayo yako tayari kutupatia mkopo kwa bei nafuu ili na kupatana na sisi kuwa partners wetu katika biashara. Tunaaminika, brand yetu ni kubwa, brand yetu ni ya kimataifa sasa hivi. Kwa challenge moja ilikuwa ni kubwa kumbadilisha chief executive aliyekaa miaka 20 alikuwa brand ya CRDB, kumleta mtu mwingine na kuhakikisha kwamba benki inakwenda vizuri bila kuyumba. Na tumeisimamia hiyo. Nimshukuru sana benki ya bodi yetu imesimamia kwa karibu sana na benki haikuyumba. Imekuwa transition imekuwa very smooth. Kimei yupo anakuja kwenye AGM, tunatafuta mawazo, anatusaidia mawazo yake, uzoefu wake, kwa sababu amefanya kazi kwenye industry miaka karibu 20. Na kabla hajaja hapa alikuwa BOT. Kwa hivyo yeye ni guru wa mambo ya fedha. Kwa hivyo tulikuwa na changamoto kubwa sana hiyo.
Na wakati mnataka kupata mrithi wa Dr. Kimei na ikawachukua muda mrefu, hamkufikiria labda mkasema labda tujaribu mkurugenzi kutoka nje ya nchi ambaye sio mzawa? Kwa nini CRDB imeendelea kuhakikisha kwamba inaongozwa na wazawa?
Hapana, hiyo haikuwa lengo letu kusema kwamba lazima wawe mzawa. Lakini tulichofanya ni kwamba ilitangazwa openly kwa kila mtu na watu wengi wale apply. Lakini sisi kama bodi tulikuwa na vijana wetu ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kuwa chief executive officer. Tuliwatayarisha, tuliwa identify vijana kama watano au sita hivi. Tukawatengeneza miaka miwili mitatu, tukawapeleka mpaka Harvard University. Lakini tukasema tusitegemee hao, ngoja tuone soko lina nini, tulitangaze. Kwa hivyo waka-apply watu wa kwetu wa ndani, waka-apply na watu wa nje. Kwa ndio mchakato ukaja baadaye, wakabakia wawili, ndio Abdulmajid Musa Sekela akachaguliwa.
I see.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchakato mkubwa sana. Lakini vile vile nikueleze, mimi napenda sana uzalendo. Mimi naamini kuna Watanzania ambao wanaweza kuendesha taasisi. Na sasa hivi taasisi nyingi za kwetu zinaendeshwa na Watanzania.
Kabisa.
We must be proud of that. Kila siku kuendesha taasisi zetu kuendesha na watu wengi kama vile sisi hatuwezi. Kuna watu wamesoma, kuna watu wana PhD, kuna watu wana experience. Huko duniani ukienda kuna Watanzania wengi wanaendesha taasisi za nje. Kwa nini sisi tuendelee kutegemea watu?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni mchakato mzuri na mimi tunashukuru tumepata Mtanzania mwenzetu na anafanya vizuri mno.
Tunashukuru na tunampongeza sana kwa hilo. Vipi soko la hisa la Dar es Salaam, Dar es Salaam Stock Exchange, hisa za CRDB zipo zinauzwa pale, zina perform vipi na mnafanya mikakati gani kuendelea zinakuwa imara zaidi?
Kwanza nianze nieleze kwamba huko mwanzo tulivyoanza 1996 soko la hisa lilikuwa bado halijaanzishwa. Kwa hivyo soko la hisa ni mnada, ni platform ambayo wanahisa wako, investors, wanapata mahali pa kuuza hisa na kununua hisa. Kwa hivyo mashirika mengi yanauza hisa zao, wanakwenda mnadani pale kuuza hisa. Kwa hivyo kunakuwa na mnada kila siku, nadhani mara tano mara sita kwa wiki. Nadhani Jumatatu mpaka Ijumaa kuna mnada wa hisa. Kwa mtu anataka kuuza hisa, kununua hisa, anakwenda pale mnadani. Na mashirika mengi yameorodhesha hisa zao pale. Sisi tulichukua muda kidogo kwa sababu kwanza ukitazama huko nyuma, kama sijui bado wewe ni kijana sana, kisika utafahamu mambo ya nyuma. Huko nyuma tulipokuwa na siasa ya ujamaa na kujitegemea, ilikuwa kuwa na hisa ilikuwa ni kama dhambi moja kubwa sana. Usio na hisa kwenye kampuni, kiongozi yeyote usio na hisa kwenye kampuni, kuwa na hisa ilikuwa ni dhambi. Tofauti na nchi kama Kenya ambayo uchumi wao ni wa kibepari. Kwa hiyo wana hisa, watu walikuwa wananunua hisa, ni biashara ya kawaida.
Lakini baadaye serikali ikabadilisha. Kwa hiyo tukaanzisha mnada wa hisa ambayo ni platform ya, ni fursa moja ya wananchi wetu kuweza kuinvest pale kwenye mnada wa hisa. Watu wanakuwa na hisa zao, wanauza, wananunua. Sasa na sisi tulikuwa hatuna mahali pa kuuza hisa zetu kwa mwaka 2000, na hiyo ni challenge nyingine. Mwaka 2009 tarehe 6, ilikuwa mchakato karibu wa miaka miwili tumechukua ili kuweza kuingia, kuwashawishi wanahisa wetu kuingia kwenye mnada wa hisa. Naona ilikuwa ni kazi moja kubwa na walikataa. Tunakumbuka tulifanya extraordinary AGM, annual general meeting, tulifanyia Ngurdoto Arusha. Tukaita wanahisa wetu, tukaanza kuwaeleza faida ya kuwa na hisa na kuorodhesha kwenye mnada wa Dar es Salaam Stock Exchange. Baadaye walikubali, tuliwashawishi. Lakini tukaomba sana kwa sababu tazama wanahisa wetu 50% wakati ule ilikuwa ni watu wa kawaida, wakulima wa kawaida, wanahisa 10, 20, 30. Na tulitaka sana tuendelee kuwa nani, kwa sababu ukianza kuuza hisa hata watu wengi walikuwa wananunua hisa na hasa ukaanza kuperform. Kwa hiyo tukaomba sana wananchi wetu baada ya kuwapa elimu, na kila mwaka tunapaga elimu ya hisa. Kabla ya AGM, siku moja kabla tunakuwa na seminar ya kueleza wananchi wetu, kuwatayarisha, kuwapa elimu ya hisa na investment. Kwa hiyo sasa hivi wameiva. Kwa hiyo wakakubali. Tarehe 9 mwezi wa 6, tarehe siwezi kuisahau. Tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2009 hatimaye hisa za CRDB zikaorodheshwa mnada wa hisa. Sasa ile inatupatia fursa kwamba ukiwa na hisa una mahali pa kuuza, una mahali pa kununua. Na kazi kubwa ya mnada wa hisa ni kujua hisa, thamani halisi ya hisa. Zamani ulikuwa sababu una mnada huwezi kujua hisa yako na thamani gani. Unaweza kuambia shilingi 10,000 na hisa 10,000, kumbe ina shilingi 2,000, kwa sababu zinabadilika sana thamani yake. Lakini ukishakuwa na mnada unajua kabisa thamani ya hisa yako ni kiasi gani. Na je, ni wakati gani wa kununua, wakati gani wa kuuza.
Yeah.
Tatizo kubwa la nchi yetu, na hiyo ni kwamba ni tatizo kubwa la nchi, watu wengi sana hata wasomi kujua maana ya kuinvest kwenye hisa ni wachache sana. Mwaka jana Watanzania ambao ni invest kwenye hisa ni 600,000, hawazidi 600,000. Mwaka ule nadhani 700,000. Sasa 700,000 katika population ya watu 60 milioni ni sehemu ndogo sana ya Watanzania wanauza au wananunua hisa, wanaown hisa.
Ndogo sana.
Elimu inazidi kuongezeka na mashirika mengi yanazidi kuingia. Nadhani sasa kuna mashirika zaidi ya karibu 30 yako yamekuwa listed kwenye mnada wa hisa. Kidogo kidogo na kuwapatia elimu. Nadhani tatizo kubwa ni elimu, elimu ya hisa. Watu wajue kwamba kuinvest kwenye hisa ni fursa kubwa sana kwa Watanzania. Alafu ni risk. Risk ni ndogo kwa sababu ukishanunua hisa unawachia management na board wafanye kazi, wewe unangojea mwisho wa mwaka kwenye AGM unaenda kupata taarifa ya faida yako ya dividend na nini. Kwa hiyo tuliingia kwa namna hiyo. Kwa hivyo kuna faida kubwa sana kwenye mnada wa hisa, lakini bado soko letu ni dogo, bado elimu yetu ni ndogo kwa nani, na tunatakiwa tufanye kazi ya ziada. Mnada wa hisa wenyewe, hawa brokers wetu waweze kusema na mabenki yaweze kusaidia kupata elimu kwa Watanzania ili wengi wapate fursa ya kuinvest kwenye hisa.
Kila mwaka benki imekuwa ikitoa gawio kwa wanahisa wake.
Sawa.
Ni vigezo gani ambavyo bodi inazingatia kwa ajili ya kugawa hizi dividends? Na je, kuna mwaka wote ilishatokea kwamba pakapita kapa kwamba wasipate chochote?
Swali zuri sana. Mtu unapoinvest, unapowekeza, ni yako ni kupata faida, si ndio?
Ndio.
Hakuna mtu anayewekeza apate hasara. Kwa hivyo wanawekeza, alafu wanategemea kwamba benki itafanya vizuri na mwisho wa mwaka watapata dividend. Sisi hiyo ni katika board level, ni policy, tumetengeneza sera kwamba asilimia at least 35%, asilimia 35 ya faida, net profit, lazima iende kwa wanahisa kama gawio. Asilimia 65 ya bakia tunaingiza kwenye mtaji. Kwa sababu faida, ukipata faida ni kwamba unaongeza mtaji wako, si ndio?
Ndio.
Tungependa sana kukuza mtaji, lakini wanahisa wetu, na nimekuambia mwanzoni kwamba asilimia karibu 50 ya wanahisa wetu ni wanahisa wadogo wadogo, wanategemea kile mwisho mwaka wapate chochote.
Kweli.
Hata hao wakubwa anapoinvest anategemea kila mwaka apate, na kama faida ni kubwa ina maana kwamba na yeye invest nani return yake itakuwa ni kubwa. Kwa hivyo tuna policy, tuna sera hiyo kwamba at least 35% ya faida lazima tuigawie dividend kwa wanahisa wetu. Na uzuri moja wa CRDB, na nikwambia kabisa uzuri wa CRDB tofauti na makampuni mengine, sisi tumekuwa tunatoa dividend kila mwaka consistently. Naomba nisisitize neno consistently.
Ndio.
Hakuna mwaka ambao tumeshindwa kutoa dividend kwa sababu ni sehemu ya sera. Sera ni kama sheria.
Lazima ifuatwe.
Ukianza, Lazima ifuatwe.
Lazima ifuatwe.
Na tusipofuata ni kwamba hamcomply.
Na tunatazamwa na Benki Kuu. Benki Kuu inasimamia mabenki yote. Kwa hivyo ukiwa na policy ya namna hiyo, Benki Kuu inafuatilia kama mnatakiwa kutoa dividend, lazima muwe na sababu. Na sisi si dividend tunapotoa, tunapo benki bodi, kazi yake ya bodi, mahesabu yakishatoka kisha kaguliwa, tunatazama kuna vigezo vingi, tazama mtaji, usije na vile vile kutoa dividend ukakosa mtaji. Kuna limit ya mtaji, kuna mtaji haitakiwi upungue kiasi fulani, hiyo inakuwa tunakuwa control na Benki Kuu. Kwa hiyo tunazama vigezo vyote, tukishakamilisha ndio tunasema katika hizi at least 35%, kuna mwaka tunapungua 32, 30 ngapi, lakini at least 35%. Na kuna sababu kama tukitoa less than that ni kwamba tunataka labda mtaji umetetereka, tunataka kuongeza mtaji wetu. Kwa hiyo tunasema, tunaambia wanahisa kwamba tumetoa asilimia 30 au 32 kutokana na sababu hizo, tusiharibu mtaji. Kwa hivyo hakuna mwaka ambao hatujatoa dividend na ni consistently, sio kama kampuni mengine anatoa leo wanakuja kutoa dividend baada ya miaka 5, inakatia tamaa. Kwa hivyo wanahisa wetu, na ukifika natamani sana ungekuja kwenye AGM yetu alafu uone wanahisa wanavyo discuss ile report ambayo inatolewa na bodi pale.
Ningependa niwepo. Ndio.
Wanatoa mchango mkubwa sana kwa kweli. Kwa hivyo kwenye dividend tuko vizuri, tuna policy kabisa ambayo inatuguide sisi kila mwisho wa mwaka kuweza kudeclare dividend, na tunalipa tarehe, tukishamaliza AGM Arusha kwenye tarehe 17, 20, tarehe 1 Juni tunahakikisha dividend inalipwa. Kwa kila mmoja tarehe 1 Juni, tarehe 2 Juni, mwanzoni mwa Juni, kila mtu mwenye hisa anafurahi.
Kwa kweli nasikia mengi mazuri sana kuhusiana na CRDB, na pengine wanasema yajayo yatakuwa mengi zaidi na yatakuwa na faida kubwa sana. Unaiona wapi benki katika miaka mingine 30 inayokuja?
Kwa kweli naweza kusema kwa Kiingereza nasema beyond imagination. Ninavyotazama benki, mimi mpaka leo nimeanza kuogopa benki ilipokuwa. Pamoja na kwamba nimekuwa hapa miaka 21, imefika mahali naona jengo kama hili, si umeona? Mimi watu wanauliza nje, wanaambia ile jengo lilokana mnataka kuanguka, kule ndani likoje? Watu wanatamani. Na nyinyi mmeona ndani.
Kabisa kabisa, jengo zuri sana.
Haikuwa uamuzi rahisi kutafuta site na kutafuta hata huu mchoro, hii jengo lilivyojengwa.
Yeah.
Watu wamefanya assignment nje ya nchi.
Ndio.
Dubai watu walikwenda. Timu yetu ilikwenda kutazama ni jengo gani, kwa sababu jengo ni reflection ya benki.
Ndio.
Wewe jinsi ulivyo, jinsi ulivyovaa, nyumba yako ina reflect wewe mwenyewe.
Kabisa.
Tukasema tujenge jengo la hili ghorofa nadhani 11, 12, liwe la namna hii leo saizi. Na ukiingia hapa ndani unaona kabisa una reflect kwamba benki ya CRDB ikoje.
Ndio.
Sasa hii ni reflection ya sasa hivi, lakini miaka 30 inayokuja, kwanza kabisa itakuwa ni benki ya kimataifa. Hiyo na uhakika kabisa. So tumeanza kwenda huko. Tuna strategy, tuna mkakati wa kwenda huko. Iwe ni benki ya kimataifa, lakini kwa kutumia technology. Kwa sababu sasa hivi technology tehama inapanuka sana, kila mtu duniani anatengeneza, anafanya biashara kwa tehama. Na sisi karibu asilimia 90 ya transactions zetu ni kwa kutumia technology. Kwa hivyo technology ndio ina drive biashara kwa sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana tukaenda dunia nzima. Hata sasa hivi ukiona card kwa mfano Tembo card, ukienda nje una transact. Unabadilisha hela zako, account yako leo CRDB shilingi kubadilisha kwa dirham kwa Dubai, ukienda Uingereza unaweza ku draw pound, ukienda Marekani una draw dollar. Kwa hivyo ile hela yako ya shilingi unaweza kubadilisha kutokana na mahali ulipo kutumia Tembo card.
Yeah.
Na Visa card tumeshatoa sasa ni kimataifa kabisa. Sasa hivi ukienda kwa mfano benki tulikuwa tunaenda kuchukua hela. Lakini sasa hivi kwenye ATM unachukua hela. Kuna ATM tumeleta ambayo una deposit hela. Kwa hivyo kwa mfano sasa hivi tumeanzisha hapa Dar es Salaam, Kariakoo pale panafunguliwa 24 hours, si ndio? Sasa wale wafanyabiashara kuna hela nyingi wanakusanya, wanazipeleka na mabenki yamefungwa. Kwa hiyo kuna ATM tumeanzisha za kudeposit. Na halafu kitu kingine tumeanzisha wakala. Kuna wakala sasa hivi throughout the country. Kuna wakala wanafungua, wameanza kufungua masaa 6, masaa mpaka saa 6 za usiku. Wengine wameanza kufanya 24 hours. Ni kama ukienda New York, New York ukifika pale wanakuambia the city that never sleeps.
Yeah, halali.
Watu walali usiku ndio biashara inafanyika.
Yeah.
Na sitafika hapo. Mabasi ya usiku, mabasi yameanza kwenda usiku, malori yanasafiri usiku. Kuna watu hapa Kariakoo ukifika saa 8 za usiku, mji uko very active, biashara zinafanyika masaa 24. Kwa hiyo na sisi lazima tuende na hiyo dhana. Kwa hiyo tuna Agents Bank tumeanzisha, lakini tumeanzisha deposit na ni ATM za kuchukua deposit za wateja wetu. Kwa hiyo anytime ukipata hela yako unaenda una deposit pale, kesho yake inaingia kwenye account yako, unaona ime nani. Kwa hiyo naona miaka 30 inayokuja benki yetu itakuwa imekuwa dunia nzima, itakuwa ni international bank. Hiyo ni ya kwanza. Na kwenye balance sheet yake, kwa sababu tumefikia 16.5 trillion, Nategemea miaka 30 inayokuja inaweza hata ikafikisha balance sheet ya 60 70 trillion shilling. Itakuwa ni balance moja kubwa, na labda mfumo unaweza ukabadilika.
Ndio.
Tukaanza kwa mfano sasa hivi tuna subsidiaries tumeanza, kuna insurance subsidiary, kuna foundation na subsidiary ya Burundi na DR. Nadhani hata mfumo wa uendeshaji utabadilika, hautakuwa huu ulioko sasa hivi. Kwa hiyo naiona benki itakuwa kubwa sana mpaka inatisha, lakini nadhani itakuwa ni benki kubwa. Na kitu ambacho nakiona CRDB tunakifanya labda sehemu tofauti na sehemu nyingine, tumeinvest sana kwa wafanyakazi wetu. Wafanyakazi, mimi kila siku miaka yangu yote nahubiri kwamba wafanyakazi ndio rasilimali ya kwanza ya taasisi yoyote ile. Kwa hiyo tumeinvest a lot mpaka tunaogopa watu wengine. Sasa mabenki mengine yanaona talent iko hapa. Sisi kwenye talent, sisi number one kwenye soko kwa talent popote pale kwenye nani zozote zile, kwenda finance, kwenda marketing, kwenda wapi, ni talent tumeitengeneza na tuna develop. Sasa usipokuwa careful, unaweza kuwa unatengeneza talent, watu wengi wanakuja kuchota hapa, wanakuambia, wanakuja wanakuambia mshahara shilingi ngapi? 3,000,000, wanaanza kukupa milioni 10, unahama. Sasa tumesema na nasisitiza kwenye mikutano ya wafanyakazi na management kuhakikisha tuna ring fence wafanyakazi wetu. Kumring fence mfanyakazi, unampa mshahara mzuri, mazingira mazuri, wanapata mikopo ya gari, wanapata matibabu, ili yaani ukifika CRDB hutaki kutoka.
Kweli.
Na yule aliyoko nje anataka aingie. Tukifanya mchezo, tusipotengeneza mazingira mazuri ya kazi na mifumo mizuri, utaona tatizo wafanyakazi, lakini wote kila siku wanakwenda nje. Na sisi turnover yetu wafanyakazi wetu wanaondoka ni less than 2%.
Ni ndogo sana.
Ndogo mno. Tuna retain. Kuna watu nakumbuka mimi nilikuwa nao wamefanya kazi mpaka wakatimiza miaka 60, wanastaafu, mnamwaga. Ukipata msiba CRDB ipo, ukiwa na harusi CRDB kukusupport. Tuna support sio tu wafanyakazi, hata wateja wetu. Tumejenga familia, na hiyo ndio kitu muhimu sana. Kwa hiyo mtu anatamani hata watoto wake wafanya kazi CRDB, lakini na hicho ndio tunataka kukifanya, ku make sure kwamba wafanyakazi, maana wafanyakazi ndio unaweza kuwa na kompyuta, unaweza kuwa na system nzuri, kama huna wafanyakazi wazuri huwezi kufika Mahali, yani kazi bure.
Kazi bure.
Kwa hiyo tumeinvest sana kwa wafanyakazi, tuna develop, tuna training programs, tunajaribu kuzungumza na kila mfanyakazi tuone career path yake inakwendaje, na benki kuwasaidia. Tunasomesha sana watu nje na ndani. Programs hii, na sasa hivi tumeanza program ya kuwa empower kina mama kwenye leadership. Nadhani ukiona mashirika mengi ambayo kina mama wanaongoza zinafanya vizuri sana, na hata sisi branch managers ukienda, wapo wengi wanawake. Tuna invest kwenye kujenga talent na leadership skill za kina mama ili waingie kwenye nafasi za board. Na tumepewa juzi, mwaka jana nadhani BOT imetupatia instruction kwamba in 2 years time tuwe na asilimia 30 ya board members wawe kina mama. Kwa hivyo tuna hiyo. Kwa hivyo tuna mipango mizuri sana kweli ya wafanyakazi wetu, lakini vile vile umuhimu mkubwa wa kina mama. Sio kwamba wanaume tunawaacha, hapana, watu wanao, lakini na sisi ni wanaume.
Kwenye kutaja kina mama huwezi acha kumtaja Tuli ambaye ndio anaiongoza CRDB Foundation kupitia Imbeju. Umefanya mambo makubwa, umewezesha vikundi vya biashara wenye ubunifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ulivyosema, ni kweli kabisa kwamba kuna majembe ya wanawake ambao wanaipeleka mbali CRDB.
Kwa Tuli kwa kweli mimi nimeanza naye muda mrefu sana akiwa director wa marketing nadhani, na baadaye tukampea nafasi ame kwenye na ndio anaitangaza, anaitengeneza. Ukisema brand ya CRDB ni kubwa, Tuli huwezi kumwacha.
Ndio.
Amejenga sana brand, anajua ku brand na amekuwa mfanyakazi wetu, director wetu mzuri sana wa ku brand CRDB, na tumtumie kwenye event nyingi sana, anafanya vizuri mno. Ndio maana tumempa nafasi mbili, ni mkurugenzi wa corporate lakini ni mkurugenzi vile vile wa foundation. Ana nafasi mbili ambayo sio kawaida Kwa sababu kwa kweli ameanzia program ya Imbeju ambayo anafanya kazi.
kabisa.
Na sisi nadhani kitu kikubwa vile vile CRDB tunachofanya ni ile corporate social investment. Zamani inaitwa corporate social responsibility, kwamba unapotengeneza faida taasisi kama hii unatoa kidogo kwa jamii inayokuzunguka. Ni kama hata nani makampuni yanachimba dhahabu, anachimba almasi, anachimba vitu vyote vile. Kile sehemu ambayo kuliko mgodi wanajaribu kutoa faida kule, kuwatengenezea shule, barabara, hospitali na nini, mnatoa kwa jamii.
Ndio.
Mimi ni Muislamu na hata Wakristo kuna kitu kinaitwa sadaka si ndio?
kabisa,
Mungu anaamrisha kwamba utoe sadaka ili ukifika kwa Mungu upokelewe vizuri, si ndio?
Ndio.
Na sisi tunatoa sadaka kwa njia ya Tuna policy, nimesema ni sera. Tuna sera kwamba kila mwaka kama ilivyo 35% ya dividend, basi at least 1% ya faida yetu tunaitoa kwa jamii kwenye corporate social investment, na nyingi zinapitia kwa Tuli kwenye foundation ili kuwafikia watu wengi kule, kutazama sehemu ya watu ambao wana uhitaji wa shule, wanahitaji hospitali, wanahitaji mambo ya tabia nchi. Tuna invest kwenye sehemu hizo. Kwa hiyo na sisi huwa tunatoa 1% kupeleka kwenye jamii, na ile ndio tusaidia kwa kweli. Kwanza ni sadaka, lakini ya pili, unapofanya programu hizo huko unaanza kuitangaza CRDB hata kama branch haipo, lakini watu wanaanza kujua, wakitazama shule imejengwa na CRDB kule kijijini kwangu, wanajenga wanakarabati shule niliyosoma miaka 57 iliyopita. Ukifika pale wale wanafunzi, kwa sababu sisi baadaye tukikua tutakuwa CRDB, unaanza kutengeneza wateja kwa kufanya bila kujua Wewe unadhani unawasaidia kutengeneza, kuwajengea shule au hospitali au, lakini wao wanajua kabisa kwamba baadaye CRDB nitaingia CRDB, baba yangu na mama yangu ni CRDB na watoto wanakuwa hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaweza wateja wa baadaye, ina faida kubwa sana, lakini kikubwa zaidi tunarudisha faida kwa wananchi wetu ambao ni sehemu ya CRDB.
Kikweli Dr. Laay, imekuwa ni conversation ambayo imenifungua macho kwa kiasi kikubwa sana, na pia mtazamaji ambaye amekuwa nasi hapa naondoka na kile ulichosema kwa miaka 30 ijayo ya CRDB ni zaidi ya tunavyoweza kufikiria, beyond Ndio, ndio.
Beyond imagination. Yes,
Labda cha mwisho kabisa kwa dakika moja tu, ungependa kuwaambia nini wateja wa CRDB na wateja watarajiwa, lakini pia wanahisa na watu wote wadau muhimu wa benki ya CRDB?
Kitu ambacho naweza kuambia na kuhakikishia ni kwamba CRDB ndio benki yao. Wakati wote tunatoa huduma na tunapenda sana CRDB. Nadhani kitu ambacho tunasema siku zote, CRDB ni benki inayomsikiliza mteja.
Ndio.
Kwa hiyo tunapenda kusikiliza wateja na wateja mawazo yao wanavyotoa ndio tuna kwa sababu kazi yetu ni kusaidia mteja, lakini mteja ana mahitaji mengi. Kwa hiyo tunakaa nao kwa karibu kuweza kujua mahitaji ya mteja na kuweza kumtengenezea solution kwa mahitaji yake. Naomba CRDB ndio benki yao, uende kuitegemea, na huko tunapokwenda tunazidi kuimarisha. Kama ni mikopo watapata mikopo, kama ni huduma za kibenki watapata kwa wakati unaotakiwa. Ni benki ambayo kwa kweli sasa hivi ndio inaongoza nchi hii, na huko mbele tunapokwenda benki inakuwa vizuri zaidi, tutatoa huduma nzuri zaidi na utapata faida kubwa sana. Na napenda sana watu wengi, ningeomba sana wainvest, wawekeze kwenye hizi za CRDB, kwa sababu tunapokwenda huko maisha yanakuwa mazuri sana.
Sawa sawa. Sawa, ni ujumbe mzuri sana.
Nakaribisha sana.
Ujumbe mzuri sana toka kwa mwenyekiti wa bodi ya CRDB Dr. Ally Hussein Laay ambaye nimekuwa naye hapa, na bila shaka kama mimi ambao nimefunguka macho, mahojiano haya yamekufungua macho pia. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja katika series hii ya kuongea kuhusiana na miaka 30 ya CRDB. Kipindi kingine tutakuwa na mtu mwingine tena hapa ambaye pia naye atatupa insights zake na kuona ukubwa wa CRDB kwa miaka hii 30 ambayo tuko nayo hadi sasa. Mimi naitwa Frederick Bundala, asante sana kwa kufuatilia mazungumzo haya hadi wakati mwingine, kwa heri.